Humu kuna nini ndani? Kitu hiki kuna nini ndani yake? Kwa wanakanisa, kina mama, kina baba, kilichomo humu ndani kwa wanakanisa walioko huku, kuna zawadi nzuri sana mahali hapa. Kina mama, kuna nini humu ndani? Humu. Yeye anasema chochote, ni wazo lake chochote. Maana niweka njia panda, hata nisema kuna hivi, si nisema chochote. Naomba useme kilichomo ndani humu, kama kuna biskuti, kama kuna keki, basi tunagawana tunakula. Eti watoto, tuambie wazazi kuna nini ili tupate kupata zawadi hiyo, si ndio hivyo? Si watoto, watuambie wazazi. Wakituambia sisi tutagawana. Si wajibu wetu watoto kusema kwamba kuna nini. Watuambie wazazi wetu kuna nini, hatimaye mimi nitagawa. Basi tuangalie kama kuna biskuti, kama kuna keki, basi tunakula sasa, si ndio hivyo? Kuna juisi tunakula. Lakini somo letu tunasema Roho wa Mungu hufunua mambo yote. Nashukuru kunisaidia kuangalia mle. Sasa akasema labda ameficha vingine. Kama kuna biskuti huko tutaona. Fungua. Tutashiba sana vilivyomo ndani. Tutashiba vizuri sana. Hakika tutashiba sana. Lungu hiyo au fimbo. Haya. Mateo ungeenda na fimbo ya kuchungia mbuzi huko. Nyingine sigara. Sigara tena. Leo tuangalie kama vilivyo. Biblia. Asante mtumishi wa Mungu. Asante sana. Na tumeona ametoa moja ni rungu au fimbo. Hii inawakilisha nini? Nauliza wazazi. Tumeanza na wazazi, sio nyinyi wazazi. Hii rungu au fimbo inawakilisha nini? Mapambano. Moja wasema mapambano. Hii Biblia inawakilisha nini? Moja amesema ibada. Na hii sigara kubwa sana hii inawakilisha nini? Na mwanakempu inawakilisha nini? Inawakilisha hukumu. Hii jamaa hii, turudie, labda mzazi mmoja hajasikia vizuri. Piga makofi kwake Mungu wetu. Tumeona kwamba Roho Mtakatifu hufunua mambo yote. Soma Yohana 16 mstari